Seneta wa kaunti ya Nairobi. Nimefika hapa kujumuika na nyinyi ili kuwafariji na kuwapa pole familia ya Mama Daud na wanawe ambao wametuacha kwa njia ambayo ni ya kikatili, ambayo lazima ikemewe na kila mtu ambaye ana utu. Mimi ni vile mheshimiwa amewaeleza jana, tumekuwa katika City Mortuary na kusema kweli, ukatili ambao tuliona walitendewa hawa dada zetu ni ukatili ambao mtu yeyote, kando ya dini, kando ya jamii yako ni gani, kando ya tribe yako ni gani, lazima sisi sote tusimame kama Wakenya tukemee jambo hilo, tuseme haiwezekani katika taifa ambalo tunajiita taifa la kidemokrasia, taifa ambalo inahitajika serikali ilinde kila mwananchi na mali yake. Haiwezekani wa kina dada watatu wachukuliwe kutoka kwenye mitaa zetu, kwenye barabara, kisha watendewe ukatili kama ambao tumeona dada zetu wametendewa, alafu tuambiwe na vitengo vya usalama kwamba hakuna mtu ambaye anajulikana ni nani alifanya kitendo hicho. Mimi kwa niaba ya wabunge wote wa Nairobi na wakazi wote wa Nairobi, nataka nikemee vikali tukio ambalo limefanyika katika mtaa huu wa Eastleigh, na niwahakikishie, kwa sababu ni nyinyi mlinipa kazi hii ya kuwa sauti yenu, sauti hii yangu nitaitumia hadi haki iweze kupatikana kwa ajili ya dada zetu hawa watatu. Leo asubuhi tumeenda kwa ofisi ya Inspector General Bwana Kanja, mimi pamoja na mbunge wenu Mheshimiwa Yusuf. Tumemwambia Mheshimiwa Kanja tunataka kuona mambo mawili kabla leo jua halijatua. Jambo la kwanza, tumemwambia kwamba tunataka tupate taarifa rasmi kutoka kwa polisi, idara ya polisi na ujasusi ituelezee ni nini kimewatendekea hawa dada zetu na ni kina nani ambao walihusika kwa mauaji haya ya kikatili. Jambo la pili, tunataka katika mitaa yetu hapa Nairobi usalama uweze kuimarishwa. Tunataka polisi waongezwe katika mitaa yetu, na hawa polisi si wa kukuja kunyanyasa wananchi, ni wa kukuja kuhakikisha kwamba kuna usalama unadumu katika mitaa yetu. Tumemuuliza kwa sababu wakati mmoja mimi nakumbuka nikiona aliyekuwa Rais Uhuru Kenyatta akizindua senta ambayo ilikuwa ni senta ya CCTV ya kukava Nairobi nzima. Inawezekanaje watu wachukuliwe kwa barabara wapelekwe sehemu nne tofauti za mitaa hapa Nairobi? Mwili inatupwa Parklands, ingine inapelekwa South C, ingine inatupwa Bahati, mwingine anasafirisha mpaka kule Machakos, na hakuna polisi ama TV ambaye imenasa hizo picha. Haiwezekani, haiwezekani. Kama Nairobi hakuna CCTV, tuambiwe hakuna CCTV, lakini haiwezekani ati tunaambiwa tuna hii mitambo na wahuni wanaweza kuchukua mtu wapotee na yeye jinsi ambavyo wamepotea na hawa dada zetu. Mimi kama kiongozi wa kitaifa nataka niwaambie Wakenya, hakuna mtu ambaye yuko salama. Usijione ati wewe ni kiongozi ufikirie huwezi fikiwa. Usijione ati wewe si mwananchi wa kawaida ufikirie hautafikiwa. Si mumeambiwa hapa kuna MCA wa Wajir alipotea? I am telling you there is nobody who is safe until all of us are safe. Until all of us are safe. Maanake mwezi huu peke yake kuna mwanadada mmoja dereva wa taxi, na yeye alichukuliwa kule Mombasa akapelekwa mpaka kule Nakuru akapatikana ameuawa. Juzi dada mdogo sana ameuawa hapa Thika kwa sababu ambazo hazieleweki. Juzi tena hata jana tumeambiwa kuna mdosi mmoja meneja wa Wells Fargo anaitwa Willis, na yeye amepatikana ameuawa, mwili wake umekatwakatwa jinsi ambavyo hawa dada zetu wamefanyiwa. Kuna genge ambalo linatembea taifa hii and nobody is safe until all of us are safe. Kwa hivyo nataka niwaambie, wewe uwe kiongozi, uwe raia wa kawaida, lazima tushikane tuhakikishe kwamba haki inatendeka ili tuweze kuhakikishia raia wote ya kwamba wako salama kuishi katika taifa hili letu la Kenya. Ndugu yangu Dabar, tayari pale Senate tulileta swali kuuliza ni wapi huyu ndugu yetu ambaye ni MCA wa Wajir yupo. Haiwezekani kiongozi achukuliwe muda huu wote na serikali ijui mahali yuko. Kwa hivyo mimi nataka niwahakikishie ya kwamba tutazidi kuwauliza wale ambao wako katika vitengo vya usalama. Vile nimewaambia, tumekuwa na IG Kanja leo.
Nataka kufikia mwisho wa siku hii aseme vile ambavyo alituambia, alituahidi katika afisi yake, atoe taarifa kuhusu visa hivi, maanake sasa hali ya taharuki imetanda katika taifa zima, hatujui ni lini sisi tutakujiwa, na tunataka serikali ambayo inaweza kuhakikisha usalama na wa mali na maisha ya kila mtu. Kwa hivyo hapo nataka tusikizane kwamba hakuna njia mbili wakati wa usalama na maisha, hakuna njia mbili, si ndio? Tutatembea wote, tuwe Waluhya, Wajaluo, Wakisii, Waislamu, Wakristo, Wahindu, sisi wote ni Wakenya na tunataka tuhakikishiwe usalama wetu.